Na mtazamaji, umefika ule wakati wa kuweza kukutana na Kidis. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana, shukuru. Nashukuru sana.
Kidis, umekamua miaka mingapi? Miaka 5?
Miaka 5, huu mwaka wa 6 huu. Maanake original nilitoa 2011 na hii ni tuko 2016. Kwa hivyo namaliza miaka 6 sasa. Kamua.
Haya, kwa yule ambaye hakujui Kidis, anza kujitambulisha majina yako kamili.
Haya. Kwa yule ambaye anijui, leo pengine ndio mara yake ya kwanza kuniona kwenye kideo hiki hapa. Mimi naitwa Onesphore Simbiga. Mzaliwa wa Tanga, Pangani. Nimekulia Mombasa. Nimeingia Mombasa mwaka 96 baada ya kumaliza elimu yangu ya msingi. Sikufanikiwa kuingia sekondari kwa sababu babangu alikuwa kidogo njuluku zimepotea. So nilipomaliza tu njuluku ni pesa.
Mjulugu, unajua Kiswahili?
Pole pole. Unajua natumia usanii. Poleni. So baada ya kumaliza elimu ya msingi nilipasi, lakini sasa baba hakuwa na pesa, ikabidi nijitafutie maisha kwa sababu ukishakuwa barobaro umemaliza shule ya msingi, haina haja kumganda baba na mama, ingali wewe una mikono na nguvu, unafanya vibarua zote. So nikavuka boda kutoka Tanga mpaka Mombasa mwaka 96, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12. Nikafikia Kisauni Barisheba. Nimepiga maisha yangu hapo miaka hiyo yote mpaka sasa hivi ninavyoongea niko hapa. Mimi naishi Barisheba, kazi Nairobi. Hayo ndio maisha yangu nafikiri. Sijui kidogo afadhali eh?
Familia.
Familia yangu yote iko Tanzania.
Familia.
Mimi okay, hapa niko na watoto wangu wawili, na watoto wawili. Mimi ni mimi Tanzania hapana.
Na Tanzania una watoto wangapi?
Tanzania mimi yani Tanzania kwa kweli sina, naijua sana Kenya kuliko Tanzania. Sijui mtanielewa nafikiri. Sielewi vizuri Tanzania kwa sababu nimeondoka miaka hiyo. Sasa ni mwaka 19 au 20 sasa. Kwa hivyo naijua vizuri Kenya, lakini kule sina watoto wala sijawahi kuwa na mchumba wala nani. Tu hapo umenielewa?
Haya. Haya. Tueleze maisha ya usanii.
Lingine.
Tueleze changamoto gani ambazo umepitia kufikia sasa, na kama kuna mabadiliko yote umeona ya kwamba kuna mwanga kidogo.
Changamoto ambazo nimepitia mimi na wenzangu pia wanapitia. Maanake hakuna cha star wala superstar wala underground. Watu wanapitia changamoto nyingi sana. Kwanza kukubali, kwanza jamii kukubali kwamba wewe ni msanii wala sio muhuni, kwa sababu wengine wakishaona tu umeshika mic waropoka ropoka, yule yavuta yule, yavuta majani fulani, umeelewa?
Na rasta.
Lakini usanii ni kazi kama zingine. Changamoto iliyoko hapa ni pale mwanzo wa kuanza mziki, maanake mimi nilianza mziki mwaka 2002 kipindi kile Barisheba pale Kisauni. Changamoto inakuja pale unaanza kuimba, unaambia bwana huyu ameharibika mtoto. Wazee wetu hao. Unajua wazee ameharibika mtoto. Lakini kitu ambacho muhimu kabisa hasa mimi napenda kuongea popote pale ninapokwenda. Ukimwona mtoto yuaimba haropoki, hicho ni kipaji chake. Unaelewa? Changamoto tunayopitia sana katika mambo ya pengine mambo ya media ama pengine mziki wetu, kama mimi ni jeshi la mtu mmoja. Sina manager, sina kunipaka kucha, sina kunipaka sijui nini.
Poda.
Poda. Mimi ni Kidis peke yangu, Kidis kama the jembe ngenje mtaani.
Mbona ukaamua kufanya hivyo?
Unaelewa? Hapana, kwa sababu nilikuwa na manager kitambo. Miaka 3 imepita. Alinishona bila ganzi kwa kweli. Kwa hivyo sitaki kushona tena bila ganzi. Yaani alifanya mambo ya nyuma.
Walikuwa na mambo.
Alienda kinyume. Kama mimi nafikiri mmeona ametokea, kwa sababu mimi nilikuwa kama mjanja, nimeshtuka mapema, sikuchelewa mpaka asubuhi ni mwanambu visigino. Nilitoka mapema, wengine wakafuata. Nafikiri iko wazi hiyo.
Wakaumwa zaidi.
Haina kujificha.
Nadhani najua unazungumzia nini.
Kwa hivyo tusimention mtu akaleta issue hapo.
Kidis, kidogo nikurudishe nyuma kwamba umesema umetokea Tanga.
Naam.
Si kawaida kuona labda watu kutoka Tanzania wanakuja Kenya. Sana sana naona wanamuziki huku wanatafuta kolabo nchini Tanzania. Ni kitu gani labda kiliweza kuvutia wewe nchini Kenya?
Hapana, mimi sikuja huku kuimba. Mimi nimekuja kutafuta maisha tu kama wengine. Umeelewa? Kwa sababu siko peke yangu Mtanzania, siko peke yangu mgeni hapa.
Ukabahatikia.
Watu wengi ni wageni. Tena wengine wana miaka mpaka 50 na. Umeelewa?
Kwa hivyo ulikuja ukijua kwamba hauna kipaji cha kuimba.
Hakuna kipaji cha lakini hapo mwanzo miaka 91 nilikuwa dancer mimi. Nimeimba sana, nimedance sana, nilikuwa naimba kizungu changu cha kikelele cha hapa na pale. Umeelewa? Na mwigiza Shabarangs na Pliers sijui nini 1993, Black Box The Box 1990, nakumbuka vitu zote. In the Monizo Makanda Bongoman 1992. Yaani nimecheza, nimekatika viuno kwa kweli mpaka nilipofikia hapa.
Umekula chumvi?
Sikukurupuka tu, nimeamka lulu nikasema na mimi naimba kwa sababu Jagwa yuaimba. Z.
Na ni mwanamuziki gani unamfagilia zaidi nchini Kenya?
Kitambo. Nchini Kenya mwana kwanza umeniuliza maswali mawili ujue sio moja.
Ungependa ufanye naye collab?
Nafikiri hayo ni mawili. Utaniuliza moja kwanza ni mwanamuziki gani namfagilia? Namfagilia Kidis the Jembe Ngenje mtaa mwenyewe, msanii ambaye wa Kenya namfagilia.
Mwenyewe.
Swali lingine umesema kolabo Kenya.
Ungependa kolabo na nani nchini Kenya?
Hapa Kenya ningependa kolabo na watu kama wawili hivi nafikiri, na nitatoa maana yake. Wa kwanza ni Sauti Sol, kwa sababu wao ndio wako kwenye kichwa chetu, wao ndio Kenya kimuziki, hakuna mtu mwingine, wao ndio wako mbele yetu. Wa pili kakaangu Jagwa, tumekaa miaka mingi, rafiki yangu wa miaka 5 sasa hivi.
Yupi? Okay.
Jagwa nitafanya naye kazi kwa sababu ana mambo, unajua serikali hapa na pale kule, unaona, nampatia time, umeelewa?
Kidogo wana
Hao tu wawili.
Haya, Kidis, kuna nini jikoni?
Jikoni baada ya hiki ama ndio hiki?
Sasa hivi umetoa nini?
Sasa hivi.
Maanake watu wengi wanasema wanakumbuka tu Kamua.
Oh, nina cha nini nakamua miaka 6 hiyo yote. Nimetoa ngoma mpya inaitwa Songea.
Songea.
Songea inamaanisha mapenzi. Songea mpenzi wangu.
Na umesema ana mpenzi, sasa sijui mpenzi gani Songea.
Sasa mbona nyimbo ya mapenzi?
Jamani, si usanii. Mtu akiitwa msanii sio kwamba msanii ni mmoja maana msanii.
Mbona uje huku?
Msanii ni mtu muongo muongo, mbunifu, yabuni vitu havieleweki.
Wewe umetuambia kweli leo Kidis.
Kwani sawa?
Atudanganye sasa.
Haya.
Mimi nimewambia kweli, poleni wenzangu huko nje, lakini nimewambia kweli. Msanii ni mtu ndio unaweza kufanya kitu, bwana wewe una usanii wewe. Yaani haueleweki, yani ukweli ama uongo.
Maanake maneno yake ni ya kucharia tu, si ya kweli.
Na alia mtu ile michozi timu anasema kweli katokea lolote.
Kumbe atudanganye sasa.
Tudanganye basi. Tudanganye. Mtazamaji naye tudanganye na wimbo wake mpya Songea.
Nasongea.
Leo pige freestyle sio?
Karibu. Hata si freestyle, ndio kuwekea muziki, kata muziki
Oh, nikatike kabisa. Niekeni basi.
Haya.
Chonde chonde mama we, moyo wangu wateseka, kuja baby nikupe we, moyo wangu wateseka, kuja baby nikupe we, mama na dondora dondo, na dondora dondo, na dondora dondo, nataka msichana songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia, mwenzako naumia, songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia, mwenzako naumia, songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia, mwenzako naumia, songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia, mwenzako naumia. Shebe, shebe, twende, shebe, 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 twende, twende. Kibeche, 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 kibeche. Na mama na dondora dondo, na dondora dondo, na dondora dondo. Kuja baby nikupe, songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia, mwenzako naumia. Songea wangu we, unipe matamu we, kila siku natangana njia.
Haya.
Huku dondora.
Asiposongea safari. Asiposongea safari umeumia.
Asiposongea safari umeumia.
Asiposongea mwenzangu sioi tena
Asiposongea safari umeumia.
kabisa.
Huku kudondora dondo lakini huku dondora dondo kidogo.
Kudondora dondo ni kuchagua kina mama na dondora ndondo, kwa sababu wewe unaangalia kamera.
Angalia basi, angalia kama useme naye ndo asongee karibu.
Oh, haya. Dondora ndondo yamaanisha kama vile wachagua mchele mawe, wachagua watu wa mawe kwenye mchele unadondoa.
Ukidondoa.
Kwa hivyo nawaambia wakina mama na dondora ndondo, namchagua, sitaki kuangukia sipo.
Wajua mchagua nazi uishia kwa koroma. Wewe chagua chagua.
Hapo hapo.
Hiyo misemo imewachwa na mababu, hatujui wako wapi, hawajaacha email address wala nini.
Wacha niwaambie na Haya. Usiseme hukuambiwa lakini. Usiseme hukuambiwa Kidis.
Atakuja kutukumbuka siku moja.
Atakuja tukumbuka. Mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia ndio wimbo mpya wa Kidis huo Songea, ukiusikia mara ya kwanza ndani ya Nipashe Weekend.
Naam.
Haya mtazamaji, natumai pia umeweza kuenjoy, manake maswali yamekuwa mingi kwa Kidis.
Watu wanatarajia bado mambo makubwa makubwa, kwa hivyo natumai ungali unapika. Kitunguu, tomato hazijaisha jikoni.
Nakwambia hivi, saa hizi ni bandika bandua, bandika bandua.
Bandua, bandika.
Haya.
Jeshi la mtu mmoja, lakini Mwenyezi Mungu yunami.
Amina.
Kila la heri.
Nashukuru sana. Asante sana.
Na mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend Ijumaa ya leo. Hadi kesho tunapoona majaliwa yake Maulana, tukiwa naye Bin Safari ndani ya studio.
Kwa heri mtazamaji.
Twaishilia wapi lakini wasema kwa heri. Tuliishia pale Kala akisema kwamba wanaume siku hizi hawataki kujukua majukumu yao.
Ndio unaona kina Kidis hawaoi.
Ndo Kidis. Ndo asema hiyo dondora dondo.
Dondoa.
Dondora reni na kama alivyosema Lulu alichagua chagua.
Nimeoa. Nimeoa. Mimi na bibi mtu mzima mimi.
Kweli mtazamaji.
Kweli.